Wanapata tabu kwenda kusoma Msalangwa. Ndani ya mwaka mmoja na nusu, hebu tafuta rekodi au historia, ni wapi wamewahi jenga sekondari kwa mwaka mmoja na nusu? Ni kweli ndugu zangu, najua kuna changamoto kubwa sana ya umeme, lakini kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi yote yako humu. 103 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unasemaje?
Waambie wewe ni msomi.
Kukamilisha usambazaji umeme katika vijiji vyote. Ilani ya nini? Kukamilisha mradi wa umeme vijiji vyote. CCM oye! Na kwenye kata yangu ni vijiji viwili tu bado, Igundu na Shoga. Naomba mniamini, inawezekana. Na yajayo yanafanya nini? Yajayo yanafurahisha. Najua kuna tatizo la maji, lakini kupitia umeme changamoto hizo tutazimaliza na mdogo wangu Masache. CCM oye!
Naomba sana wana Sangambi, chagueni Junjuru Ndete Mhewa, chagueni Chama cha Mapinduzi, chagueni Masache Kasaka, chagueni John Pombe Magufuli, wote kutoka Chama cha Mapinduzi. Na sasa wachukueni wale vijana ili waende sasa kuleta msukumo, ili waende sasa kusukuma kwa ajili ya kuboresha barabara zetu. Na mimi kwa sababu natambua na ninajua kwamba kwenye kata yangu mimi ni diwani. Kwa hiyo naomba sasa kwamba tushirikiane na vijana wenzangu ili tuweze sasa kusaidia kusukuma maendeleo yaje katika kata ya Sangambi, yaje kwenye kijiji cha Igundu. Ndugu zangu wana Igundu, msiwe na hasira wala msidanganyike na watu wengine kwamba sasa je, Njelu Kasaka lini mlimuita hapa kwamba kuna changamoto ambazo zipo yeye akashindwa kuwatatulia. Je, huyu Junjuru mmemuita lini kwamba kuna changamoto hizi na hizi? Kwa hiyo naombeni fanyeni hivyo kwa ajili ya maendeleo ya kwenu nyinyi wenyewe. Kama ameweza kwenye kujenga sekondari, siamini kama atashindwa kwenda kuhamasisha ili muweze kupata umeme haraka sana hapa. Kwa hiyo wana Igundu, naombeni sana kwamba tunao muda mchache, hatuwezi kuongea mengi sana na wapo wengi wataendelea kuyaongea, lakini ya kwangu naombeni sana kwamba tuunganisheni katika icheni ya watu watatu ili tuweze kufanikisha maendeleo yetu katika kata yetu ya Sangambi.
Katika kipindi cha miaka 5 na miaka 10 ya uongozi wa Junjuru, lakini pia katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Wenzangu waliotangulia kuongea wameeleza habari ya kituo cha afya. Miaka 5 iliyopita kituo cha afya kata ya Sangambi kimeanza kujengwa na sasa hivi kipo katika hatua za mwisho. Kwa hiyo sisi pamoja na wenzangu, mtakapotuchagua tarehe 28 tutahakikisha kwamba kile kituo kinakwisha, ili kwa pamoja huduma zetu za afya tuweze kwenda kukamilisha katika kituo chetu cha afya ambacho tuko kwenye kata yetu. Lakini pia hapa kwenye kijiji chetu cha Igundu tuna zahanati yetu iko pale. Zahanati tumejenga kwa nguvu zetu wenyewe, watu wa kata ya Sangambi, lakini sisi wenyewe wa kijiji cha Igundu, kitongoji cha Isoko na wanaotuzunguka tumechangishana kwa michango yetu, tumejitolea kwa nguvu zetu mpaka kile kituo pale kimeweza kukamilika. Igundu oye! Na sasa hivi tunaomba tena mtutume hii miaka 5 tunayokuja kuwaomba tena, ili sasa kile kituo cha afya, kile zahanati ambayo iko hapa Igundu tuweze kujenga nyumba ya mganga, ili sasa huduma ziweze kutolewa pale masaa 24 na mganga awe anakaa pale pale. Hizi barabara ziweze kuunganika na ziweze kupitika kipindi chote. Kwa hiyo kipande cha kuanzia hapa Igundu kuelekea mpaka Sangambi tutahakikisha na chenyewe tunakipigania kiingizwe kwenye budget, ili baadaye na chenyewe ikiwa kinatengewa fedha na hii barabara iweze kupitika na yenyewe kipindi chote cha mwaka.
Hata wakiungana.
CCM oye! Lakini kwenye miundombinu pia, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kuna kivuko cha kuelekea Shoga kimeweza kutengenezwa, na hii yote hii Ni matunda ya kakaangu Junjuru. Amefanya kazi kubwa kuisimamia kata ya Sangambi kuhakikisha kwamba yote yanaweza kutekelezeka. Nani kama Junjuru? Tarehe 28 tutamwacha kweli? Tumpe kura.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika ya Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.